Hii ndio maana ya SportPesa. Kama alivyosema bosi wetu, ni ajabu, sababu unajua wengine wanasema wanaona kama ndoto hivi kwamba mtu hawezi kushinda pesa nyingi au watu kushinda pesa nyingi za kiasi hiki. Milioni 825 watu wawili kugawana. Maana kwanza umaskini ushaisha katika hali ya kawaida. Yeyote katika sisi hapa akabidhiwa let's say milioni 400 hivi na 10 au na 20, maana unazungumzia almost karibu dola 200,000. Katika maisha ya kawaida ushatoka, sio hela za mchezo mchezo. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba michezo hii ya kubahatisha hususan kupitia kwetu SportPesa inalipa. Mashahidi ni nyinyi, mtu kutoka Musoma huko, sio Dar es Salaam. Au sema angepewa Dar es Salaam ndugu yake Haji Manara au ndugu yake Idris Sultan. Hapana, mtu anatoka Musoma, mwingine Bukoba, tena Musoma yenyewe nini Mugumu. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kushiriki na kucheza nasi SportPesa. Jackpot imefika milioni 825. Maana tunapoelekea huko sasa hivi kuna siku unasikia mtu kala bilioni 2. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tuendelee kucheza nasi, tuendelee kushiriki nasi. Jackpot yetu inazidi kupanda, maana inakwenda inakwenda, itafika siku $1 million. Sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika taifa hili kwa mtu kushinda zaidi ya milioni 400 mtu mmoja, kwa maana milioni 825 watu wawili, for the first time. Niendelee kuwasihi na kuwaomba Watanzania wote tuendelee kushiriki nasi, kucheza nasi, na SportPesa itaendelea kufanya kazi moja kubwa sana, pamoja na kwamba ni kampuni inayojihusisha na masuala ya betting, lakini nafahamu SportPesa moja ya kazi kubwa sana wanaoifanya na wameisaidia sana club zetu ni kusimamia na kuudhamini club zetu kubwa hapa nchini. Every day najiuliza maswali yanakuja kila siku, without SportPesa katika misimu mitatu nyuma, club kama Simba ingekuwa wapi? Club kama Yanga ingekuwa wapi? Sasa hivi Simba haihangaiki tena mishahara ya wachezaji, haihangaiki na lolote because of SportPesa. Kwa hiyo kwa wapenzi wa mpira hususan Yanga, Simba, hili ndio kampuni lenu linalolipa mishahara ya wachezaji wenu. Yaani wewe zunguka, mishahara inatoka SportPesa. Na mishahara ndio inafanya wawepo hao. Kina Balinya, kina Kagera, Kagere sijui. Yaani bila wao na maana wasingekuwepo. Kina Shiboub wote, mishahara hii ndio inafanya wawepo. Kwa hiyo nawasihi na waomba sana Tanzania wenzangu tuendelee kushiriki nasi na kuendelea kucheza mchezo hii. Thanks a lot.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.